Namna ya Kibiblia kujenga urafiki. Hiki ni kitu ambacho nakifahamu. Unajua hii ni dhana ya kawaida ambayo tunayo kwenye jamii. Kila mtu hapa ana rafiki yake. Kila mtu hapa ana mtu wake wa karibu. Kila mtu hapa ana mtu wake wa karibu ambaye wanaweza kushare mambo fulani ya ndani. Kila mtu ana msiri wake, ana mtu ambaye ana communicate naye vitu vya ndani, vya kihisia, vile vya nafsi, vile vya ndani. Kila mtu hapa ana mtu wake wa kushiriki naye hisia nzuri na hisia mbaya. Kila mtu tuliye naye hapa anaye, hakunaga mtu ambaye ana hang. Na kama yupo jua na changamoto. Ila at least kila mtu ana rafiki. Si ni sawa? Si ni sawa? Nani ambaye ana rafiki tukuombee? Yamkini una roho ya kukataliwa. Nitakuuliza umetoa wapi? Kama Yesu alikataliwa msalabani kwa ajili yako. Nani hapa ana rafiki? Weka mkono juu. Najua nyewe ni wa kiroho sana, ndio maana lazima mimi nianze kwanza. Na wafahamu nyewe mnatokea mbinguni, marafiki zenu ni malaika. Okay, mimi ngoja nianze tu wa kwanza. Nimeuliza swali, nani ambaye ana rafiki? Unajua unafiki ni mbaya, ila nyewe mnaulazimisha mno. Nani ambaye ana rafiki? Hapa katikati kuna kakundi kana changamoto. Baada ya kumaliza somo nitakaombea haka. Nitawaita wote hapa katikati. Nitakuja kuombea Mungu awakumbuke. So, namna ya Kibiblia ya kujenga urafiki. Kuna namna ya Kibiblia. Na nianze kwa watu wa ndoa. Watu wa ndoa, uliooa au umeolewa, rafiki wa kwanza ambaye ana kina, ambaye ni wa muhimu, ambaye ndo meja, ni wa muhimu, ndo wa kwanza kabla ya wote. Wale wengine wanakuwa secondary. Yule wa kwanza ambaye ni wa muhimu, ambaye ana 80% mpaka 90% kwako, anapaswa kuwa mume wako au mke wako. Alafu kama una mama mmoja au ndugu mmoja na rafiki yako, unapaswa kumpa 20%. Lazima niwafundishe hivi. Wanandoa lazima niwafundishe hivi. Kuna kosa kubwa sana kama ukijenga urafiki na mtu ambaye si mke wako, si mume wako, na urafiki huo ukawa na asilimia nyingi kuliko urafiki ulionao na mume wako. That is carnality. Huo ni ujinga, alafu ni hali ya kimwili. Mimi rafiki yangu mwenye 90% ni mke wangu. Zile 10 ndo naweza kuzigawanya, kwa sababu ndo mtu ambaye ndo msiri wangu, ndo mtu wa karibu na mimi. Unaweza kuwa na rafiki yako lakini hakufahamu. At least mume wako au mke wako anaweza kufahamu kwa kina. Lakini pia niweke hapo pattern nzuri zaidi. Kwa wale ambao mko kwenye ndoa, nisikilize kwa makini. Ni mbaya sana kuwa na urafiki hata kama una 30% na binti ambaye hajaolewa. Wanatuonyesha kwamba huna hekima. Yule anaweza kuwa rafiki lakini asiwe rafiki wa kushare vitu vya ndani. Unawezaje kumwelezea mambo ya chumbani binti ambaye hajaolewa? Inawezekana? Nataka mcommunicate, msio mnakaa kama vile mko benki. Okay. Nauliza swali. Ni sahihi? Ni sahihi? Sio sahihi. Wanaume, sio jambo zuri sana kuwa na ushirika na kijana ambaye hajaoa. Alafu namwambia unajua shemeji yako bwana anazingua sana siku hizi. Kibibilia, unapomsema vibaya mwenzi wako kwenye ndoa, kifupi ni kwamba unajisema vibaya mwenyewe. Unavyoonyesha ujinga wake, manake unajionyesha wewe ni mjinga mbele ya huyo mtu. Kwa lazima niweke hii pattern vizuri. Kwa wanandoa, rafiki yako wa kwanza anapaswa kuwa mume wako au mke wako. Unapaswa kushare naye 90% kuelekea 95% ya vitu. Ukiona unashare na mtu mwingine vitu vingi zaidi ya mwanandoa wako, mwenzi wako kwenye ndoa, ujue hutafanikiwa. Mimi sijakulaani wala sijakutamkia mabaya, huwezi kufanikiwa. Mungu hawezi kufanikisha ujinga wa namna hiyo. Ila ukianza kuelewa hizi pattern kibibilia, ukaanza na mume wako kwa kina sana, alafu pia ni muhimu na mume wako akaufahamu rafiki ulionao hata kama ni 20% na yule mtu wa nje. Yaani anapaswa kuwa registered.
Yaani mume wako ajue huyu ni nani kwako. Na kwa nini waga anamkutakuta hapo, anamkutakuta hapo nyumbani kwake mara nyingi. Yuko pale. Lazima umwelezee huyu ni nani. Na msingi wenu wa huo karibu ni nini. Kwa wanandoa ni muhimu sana. Upande wangu, kwa sababu ya huduma na nafasi ambayo Mungu amenipa, sipendi mshirika hata kiongozi wa kanisa aweko karibu na mke wangu. Yaani tena nikiuona nauvunja mwenyewe kwa sababu maalum za kihuduma hizo ziache, ila wewe siwezi kuzuia. Sasa kwetu sisi wote kuna pattern, kuna namna za kibibilia za kujenga urafiki na mtu. Urafiki ni wa muhimu. Nitakuonyesha manufaa ya urafiki pia, ni wa muhimu sana. Mimi nimekuwa na marafiki wakati nasoma, nilikuwa na marafiki na wamefanyika msaada mkubwa sana kwenye maisha yangu. Nisikize kwa makini. Kuna vitu vitakuwa virahisi sana kwenye maisha yako kama una marafiki sahihi. Kuna mizigo itakuwa ni mepesi kuibeba kama utakuwa na marafiki sahihi. Ukitengeneza company sahihi, umetengeneza wepesi wa kubeba mambo yako. Lakini pia marafiki ni watu wa muhimu sana, kwa sababu wanaweza kukurecommend, kukusemea mahali fulani kwa namna fulani. Mara kadhaa ukiniona natoka kwenye huduma, kuna asilimia kadhaa wanakuwa ni marafiki zangu nilokaa nao vizuri kule chuoni. Wanaweza kunirecommend kwa mchungaji wao. Huyu mtu ni mzuri, toka tumekaa naye amekuwa akimtumikia Mungu kwa uaminifu mpaka sasa hivi ni mchungaji. Ukimleta itakuwa baraka kwenye kanisa. Isikizeni washirika, urafiki ni kitu cha kibibilia, na kama ukikielewa mambo yako yatakuwa ni marahisi sana, kwa sababu majibu ya maisha yako hayako mbinguni. Majibu ya maisha yako wanayo watu. Ukitaka fedha ziko kwa watu. Ndio maana Mungu hujaona mahali popote anasema hivi, kwa kuwa umekuwa ni wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda, nitatoa fedha kwa ajili yako. Interestingly, Mungu hatoi fedha. Lakini mimi nasema kwamba malango yako yatakuwa wazi ili watu wapate kuletea. Manake watu ndio wana vitu, wanaweza kuletea vitu. Yes. Enda kaangalie, kuna watu wameolewa haraka kwa sababu ya marafiki sahihi. Yes. Kuna watu wamepata wenzi sahihi kwenye ndoa kwa sababu ya urafiki. It's true. Kwa urafiki ni jambo la kibibilia linapaswa kuzingatiwa, lina kanuni kadhaa. Rafiki ni mtu wa karibu, mtu ambaye umempa hatua kadhaa kuingia ndani yako zaidi ya watu wote wa kawaida. Anaweza mpaka akawa anafahamu chumbani kwako pakoje, huyo ni rafiki. Anaweza akafahamu mpaka na akaunti yako na shilingi ngapi, unaweza kushare naye, huyo ni rafiki. Ana hatua fulani kuingia ndani yako. Lakini pia ni mtu ambaye mnaweza mkashiriki hisia, iwe ni njema, za mambo fulani ambaye yanawatokea. Kwa hiyo maana yake unaweza kumshirikisha kwamba Mungu amenisaidia kitu fulani, Mungu amenisaidia kitu fulani, Mungu amenifungulia mlango fulani, na mkafurahi pamoja. Always kwenye maisha lazima uwe na mtu kama huyo. Nisikilize, usipende kuwa mbeba vitu kifuani. Yaani mwanadamu alikuwa wired hivyo. Yaani kama ana kitu kizuri lazima akifikishe mahali fulani akiseme. Furaha yake inakuwa expressed, inaonekana anapokisema. Yaani unajua utapasuka siku moja, eh? Na utapasuka vibaya. Mambo mazuri unayo kifuani, umenyamaza. Hucheki. Mambo mabaya unayo kifuani, hucheki. Kuna siku utapasuka na utakapopasuka itakuwa sio nzuri. Yes. Moja ya kitu ambacho kinanifanya niwe na afya nzuri, niwe imara, mimi hapo unanitazama, ni namna navyoongeaga vitu kwa uharaka. Sina maana kwamba ninaropoka na kuongea vitu visivyofaa. Yaani napendaga kuvishare vitu kwa haraka. Wale ambao wako karibu na mimi mnanifahamu. Kama ni kitu kizuri nitawaambia tu. Kwa sababu mwanadamu amekusudia wawe hivyo. Kuna mahali unapaswa kusema kile kitu. Unajua Mungu amenisaidia kitu fulani. Yaani Mungu amenisaidia. Alafu mkacheka, mkafurahi, mkapeana tano, mkapigana mikono. Mwangalie jirani yako, mwambie hata kama wewe umetokea mbinguni, hivi ni vitu vizuri. Mwambie ni vitu vya muhimu pia. Yes. Watu hao na huyo kuona baadaye wanakosaga kitu fulani. Wanakosaga kitu fulani. Alafu Wanajua kushambuliwa na matatizo kama ya depression, kwa sababu jambo jema huna wa kumwambia, jambo baya huna wa kumwambia, hilo umetulia tu, umetulia. So mimi nitakufundisha namna ya kufanya ambaye itakuwa baraka kwako. You can create friendship. Yaani unaweza kutengeneza urafiki. Sio kitu kinakuja automatic. Unaweza kukitengeneza. Leo nitakufundisha namna ya kutengeneza. Hakija automatic, ila unaweza kukitengeneza. Unaweza kuamua kujisogeza kwa mtu fulani kwa manufaa fulani. Unaweza kuamua kuwa sehemu ya mtu fulani, yani kwa lazima, na mpaka ikakubali. Sisi tunatengenezaga sisi. Tunatengenezaga sisi. Tengeneza na sadaka, tengeneza na kusalimia. Kama mtu ni senior kwangu, namwambia baba, nimetuma hiyo sadaka. Hata kama asiponijibu, ile sadaka itajibu. Akiona kalaki tano kameingia, pwa. Hata kama ataongea hiyo siku, kesho ataongea. Wakati tunatengeneza hivyo, at least huyo mtu akufungulie moyo, huyo mtu akufungulie kinywa. Siku moja mtakaa naye hivi ataanza kuambia. Ni muhimu sana. So, nitakupa namna kadhaa. Namna ya kwanza, andika: tengeneza urafiki wenye kusudi ndani yake. Friendship with a purpose. Tengeneza urafiki wenye kusudi ndani yake. Tengeneza urafiki wenye kusudi ndani yake. Tengeneza urafiki wenye kusudi ndani yake. Mnisaidie kusema, nimesemaje? Wenye kusudi ndani yake. Kwa hiyo maana yake unaweza kutengeneza urafiki wenye kusudi ndani yake. Yohana sura ya 15 mstari wa 15 inasema hivi, siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Angalia hiyo point. Anasema lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyosikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Maana mtu akishakuwa rafiki unaweza kumwambia mpaka na vile vitu vya sirini. Yesu aliwaambia siwaiti watumwa, ila nawaita marafiki. What is the purpose? Msikize kwa makini. Kusudi ni ili wayafahamu yale mambo ya kina aliyoyasikia kwa baba yake, kutoka kwa baba yake. Hajui atendalo bwana wake, mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita marafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa baba yangu nimewaarifu. Kwa alikuwa anatengeneza urafiki kwa kusudi la kuwapa vile ambavyo alisikia kwa baba, ili na wao vibebe wavilete kwenye ulimwengu. Kwa ukiona leo kanisa limefikia hapo, ukiona leo watu wanaokoka kila mahali duniani, ni kwa sababu Yesu alitengeneza urafiki na watu 12.
Naomba nirudie kwa wale ambao ni ngumu kuelewa kwa haraka. Nasema hivi, ukiona kanisa limefikia hapa, ukiona kusudi la kanisa mpaka limefikia hapa, ukiona mpaka dunia nzima sasa hivi watu wanahubiri Injili,
ujue ni kwa sababu Bwana Yesu alitengeneza urafiki wenye kusudi ndani yake. Yaani alitengeneza urafiki, alijikaribisha kwa wale thenashara, alafu akaanza kuwaambia vitu vya kina vya ndani, na vile alivyowaambia ndo walivibeba wakawafahamisha mataifa yote, mpaka leo vimetufikia sisi. Kwa hiyo maana yake nzuri ni kwamba unaweza kutengeneza urafiki wenye kusudi ndani yake, au kusudi la kutoa ulicho nacho ukampelekea yule mtu, au kupokea kutoka kwa yule mtu. Mithali sura ya 27 mstari wa 17. Mithali sura ya 27 mstari wa 17. Wewe unaona mtu ana kitu kizuri kanisani, unajipendekeza. Kujipendekeza ni jambo la kibibilia kabisa. Unajipendekeza kabisa, unajipendekeza. Unajifanya kama mjinga mjinga kwake. Alafu unaambia brother nakukubali sana, hiyo day 1. Alafu day 2 unamwambia kwamba brother, natamani kujua kazi yako unafanya wapi nije kukusalimia. Day 3 unaenda hiyo siku kumsalimia, unambebea zawadi. Unajua hapa kwenye dunia hii, hasa kwa maskini walioko duniani, wanapenda akijenga urafiki na mtu apokee kitu kutoka kwake. Waweza kumbebea notebook ya shilingi 5,000, akamwambia brother, nimekuletea zawadi hapa. Yaani mimi nakukubali sana. Naamini kuna siku tutaongea. Hii ni zawadi yangu. Atashangaa sana. Itampa kufikiria sana. Biblia inasema kwamba the gift of a man makes room for him. Wachungaji wengi walitafsiri hilo neno gift kama kipawa au karama.
Ila nilisoma tafsiri zote za kibibilia, maana yake nzuri ni kwamba ilikuwa ili upate kibali kwa mfalme miaka ile lazima ubebe zawadi. Alafu ukibeba zawadi ukampelekea, ndo unapata nafasi ya kukaa na mfalme, mkaongea na mkatengeneza urafiki. So sometimes unatengeneza urafiki wa kusudi, unambebea mtu zawadi. Nikwambie sisi ni wadhaifu sana kama Mungu alivyo na haka kwa udhaifu. Kadiri Mungu anavyomwona huyo mtu anakuja na zawadi mara nyingi, zawadi anawapa wahitaji, anatoa sadaka kanisani. Kuna namna Mungu anaweza kujisogeza kwa yule mtu kama alivyofanya kwa Kornelio. Kwa hiyo unampelekea zawadi hata notebook, unamwambia hivi, nimekuletea zawadi hapa. Nisikilize, ile zawadi itatengeneza room, chumba fulani cha nafasi ya kwako ndani yake. Ataanza kukukaribisha ndani yake. Kumbebee zawadi. Nyie mnawaogopa sana hata matajiri wakubwa, watu wenye nafasi kubwa za kiuchumi, mnawaogopa sana. Ulipaswa kulazimisha wakati mwingine mpaka umpate. Lazimisha mpaka umpate. Mpaka aseme kijana, hebu mwacheni, mwacheni tu aje. Nenda muulize haya maswali mawili ambayo umekuwa umeyaweka moyoni muda mrefu. Ukimuuliza nakwambia siku anakuona hautakuwa mtu mgeni kwake. Yes, atakuwa rafiki yako. Ndivyo tunavyofanya. Tengeneza urafiki wenye kusudi ndani yake. Mithali sura ya 27 mstari wa 17. Biblia inasema hivi, chuma unoa chuma, ndivyo mtu anoavyo uso wa rafiki yake. Angalia, chuma unoa chuma, afu ndivyo mtu anoavyo uso wa rafiki yake. Maana yake unaweza kutengeneza urafiki na mtu kwa lengo la kunolewa. Am I communicating? Yaani kama wewe ni mlegevu kwenye maombi, tengeneza urafiki na huyo binti kanisani ambaye ni prayer machine. Atakusaga na utakuwa mwombaji. Atakusaga na atakutengeneza utakuwa mwombaji. Tengeneza urafiki. Jambo la ajabu ni kwamba watu wengi unashangaa unatengeneza urafiki na mtu mwenye akili ndogo kuliko wewe. Unaliwa, unanyonywa, unavutwa na unaenda kwenye zero. Hakikisha unatengeneza urafiki naye ni chuma na yeye. Mkianza kutembea pamoja ni kwa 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 kwa. Mnakuwa na makali. Kila mtu anakuwa na makali. Yaani mkikaa mkianza kuongea naambia hivi, yaani jana Mungu alinipa neema, nilianza kuomba kuanzia saa 9 mpaka saa 12. Yaani nilimuona Mungu kwa namna ya ajabu sana. I say, uliweza kabisa ndio. Katika kumwambia mwenzako hivyo, yeye waga na lisali moja, umeshamnoa kwa kwa kwa. Na yeye anasemaje, ngoja na mimi nijaribu. Kwa nini anipite? Washangaa nao wameamka siku inayofuata saa 9. Shida yenu ni kwamba unatengeneza urafiki wa memes. Yaani kama mwenzako alivyo kituko kituko, naona kichwa anavuta kituko kituko. Lakini kwanza unakuta kuna watu ambao anatengeneza urafiki na mtu ambaye yuko serious kwa sababu anapenda mambo ambayo hayako serious. Unamkuta mwenzako anasoma kitabu fulani cha namna kukuza uchumi wako. Unamkuta anasoma kile kitabu, unaambia karibu rafiki yangu. I say, na ukifika ukiona mwenzako anafanya jambo exceptional, likuingia akilini pia. Sio unamwambia kwamba na wewe kaga vitabu vyako chini basi tupige story jamani. Sasa unajua matatizo menyewe ya Kiafrika ni mengi, hayaishi. Hizo story tutakazopiga ni zipi? Kama sio kumuuliza mwenzako umejifunza nini kutoka kwenye kitabu. Tengeneza urafiki wa kusudi. Mwangalie mtu, angalia huyu na mwenzake walioanaje. Ulikuwa ni urafiki wa kusudi. Lakini na mtu akawa mke wa mtu. Ilikuwaje? Alipenda vitabu. Alafu huyu akaendelea kumwambia soma vitabu. That is fresh, friendship with a purpose. Soma vitabu, soma vitabu, soma vitabu. Na wanaume, hii ndio namna nzuri ya kuoa. Hii ndio namna nzuri ya kuoa. Soma vitabu. Binti anasemaje? This is a man. Ananisisitiza nisome vitabu. Maana ananisisitiza niwe na maarifa. Maana ananichonga niwe mtu sahihi. Na binti akaanza kujisikia kuingia na yeye. Akaanza kuwa mlegevu, msimamo ukaanza kukatika. Alipokuja kumwambia bwana, mimi na mpango wa kukuoa. Sasa nani asiolewe na mtu mwenye akili anayekusaidia kuwa mtu bora? Tengenezwa rafiki wenye kusudi ndani yake. Yaani jipendekeze kwa mtu ukiwa unajua na kitu. Naomba nirudie. Jipendekeze kwa mtu ukiwa unajua. Jipendekeze, it is positive, it is biblical. Jipendekeze kwake. Hata kama siku ya kwanza akakuona kama mjinga mjinga, don't worry. Kuna siku atakuona wewe ni mtu wa maana. Very important. Kwa hiyo tengeneza urafiki wenye kusudi ndani yake. Na nisikilize, kama hakuna kusudi kati yako na huyo mtu, hakikisha kwamba mnabakisha tu mahusiano ya kusalimiana.
Yes, za asubuhi nzuri, mmeamkaje? Tumeamka salama. Mungu awabariki. Over. Usiendelee zaidi ya pale. Ukiona mtu ana akili fulani hivi za namna yake, ana akili ndogo, hakikisha kwamba una fight kuvunja huo urafiki. Atakunyonya yule mtu, atakumaliza. Yes. Ulikuwa unasoma Biblia, anakuja. Anakuja anakuambia aje? Hey, umesikia? Hata haoni Biblia. Hata haoni ya kwamba ulikuwa unaandika. Anakuambia umesikia? Hey, kimenuka. Kimenuka nakwambia. Haoni Biblia. Yaani anavyoongea hivi, haoni kwamba unasoma. Anaanza kwambia kimenuka. Mambo si yamevurugika. Si fulani na fulani wameachana sasa hivi. Huyo mtu anakumaliza. Ukiona mtu kama huyo usikae naye karibu. Am I communicating? Sikiliza, mimi naongea vitu vya muhimu sana. Bishop Oyedepo anasema hivi, sababu ya ukuu alionao ni kwa sababu alilazimisha mahusiano na baadhi ya watu. Utajiri alionao Bishop Oyedepo ni kwa sababu alilazimisha mahusiano na Kenneth Copeland. Alifight mpaka akawa rafiki yake. Utajiri alionao Bishop Oyedepo ni kwa sababu alilazimisha pia uhusiano na baba yake wa kiroho Bishop Benson Idahosa. Archbishop Benson Idahosa miaka kadhaa mbele akamuita Bishop Duncan William ambaye ni Archbishop yuko pale Ghana, akamwambia nisikilize, wewe na Bishop Oyedepo, anasema hivi, ninyi mlikuwa mnakuja niwaombe mkikuta niko mahali fulani, ila Bishop Oyedepo ndiye aliyekuwa anadhamini almost kila semina. Akasema nikishika kumwombea ni tofauti na wewe. Wewe nitakuombea kijuujuu, lakini yeye nikishika kumwombea lazima nitulie. Unajua ile aina waga tunaombea washirika, tunaambia Baba katika jina la Yesu, wewe Bwana Yesu asante kwa ajili yake, Mungu msaidie hivyo. Ila kuna mtu Bwana lazima utulie kwanza, akili zako zitulize na moyo wako utulize kwa sababu ya vitu unavyovifanya. Yule mzee akatengeneza urafiki na watu wakubwa, na leo unaona kwa sababu chuma unaochuma sasa hivi ni mtu mkuu sana. Bishop Dag Heward Mills, bishop mmoja wa yuko pale Ghana pia, ni mtu mkubwa duniani, mnamfahamu Bishop Dag, mnamsikia sikia kwa wale ambao wanatumia mitandao ya kijamii. Anasema alikwenda kwenye conversion miaka ya nyuma sana za mtumishi wa Mungu Kenneth Hagin. Anasema akiwa pale wale mashemasi wakampa viti vya nyuma. Akasema nilipigana mpaka nikae mbele. Akasema nikaanza kuambia, unajua nimetoka mbali, nimetoka miles nyingi kutoka Ghana mpaka nimekuja hapa, unaniwekaje nyuma hivi? Nimesafiri safari yote hii ndefu. Basi anasema mpaka shemasi akambeba, akamchukua, akampeleka kwenye kiti cha pili. Anasema Mwalimu Kenneth Hagin akawa anafundisha mpaka anasogea kwenye kiti cha pili mahali alipo, anasemaje, yes, yes, yes. Na muda mfupi mbele wakafahamiana, akawa anapata access ya kuingia mahali alipo. Jipendekeze kwa mtu ukiwa unajua ana kitu, wala sio ujinga. Hasa mnisikize watu wazuri wa Mungu. ABC kama unajua haya maisha hayatakuja automatic tu, pa, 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 vitu vinakutokea. Some of things you have to create them. Kuna baadhi ya vitu lazima uvitengeneze. Kuna baadhi ya favor lazima uzitengeneze. Hivi hivi haziwezi kuja. Ukiona mtu ana kitu, jisogeze kwake, muulize maswali, tafuta kujua. Tengeneza urafiki ambao utakunoa, utakujenga, utakuchallenge. Yaani mtu akiongea kitu nao unasema ya kwamba mimi ni mvivu, sijaanza kufanya mambo bado. Kaa na mtu akueleza namna anavyofanya mambo yake, unasema unajiambia moyoni ya kwamba dada, na sijaanza kuishi bado. Don't make fun friendship. Usitengeneze urafiki. Yaani kwa mfano, unamwona mtu anakuja kwa sababu uliweka picha yako,
alafu ndo
anakuja anasemaje, dada unanibariki. Huyo sio rafiki,
kwa sababu ameona wapi? Ameona hapa. Rafiki mzuri ni aliyeona wapi?
Wadada, najua I know that you're too emotional. Unaweza kuwa kwenye picha na mnajua namna ya kutingisha vifua vyenu. Alafu unaona kuna mtu anakufuata na kukwambiaje, dada unanibariki kweli. Hujambariki.
Umemvutia. Alafu mnaanza kuvuta na huyo mtu. Vuta nikuvute, vuta mimi nataka nikoe. Huyo hawezi kuwa mume wako. Ndio shida ambazo tunazo kwenye ndoa sasa hivi. Tengeneza urafiki kwa makusudi. Niwape kitu. Kama ndio sema ndio. Wewe unafikiri Ruth ni mjinga? Ruth sio mjinga. Na mentor wake sio mjinga. Watengeneza urafiki wa kusudi.
Boaz alikuwa anaogopa.
Because they forced it and it happened. Kwa walilazimisha hiyo kitu na ikatokea. Naomi akamwambia hivi, nenda. Akilala hivi nawe ingia. Afijipachika kwenye miguu yake. Sijakufundisha kuzini. Mimi najaribu kuelezea kilichowahi kutokea kwa habari ya urafiki wa kusudi. Kwa sababu Naomi alijua endapo kama Boaz atamuoa Ruth, maisha atafanyaje? Yatabadilika. Alikuwa jambo la kiroho, ilikuwa ni jambo la kimaisha kabisa kabla ya kuwa jambo la kiroho. Na baadaye naona Ruth akapata kibali kwa Boaz. Angekaa nyumbani na Boaz angekuwa anaogopa. Kwa hiyo Ruth alipovunja kale kautepe akaenda nyumbani kwake, Boaz anaamka asubuhi, nani huyu kwa miguu yangu? Ruth anamwambiaje? Ni mimi Ruth. Ni mimi Ruth, usipige kelele. Basi basi. Na baada ya hapo akaambia usijali, usijali, usijali. Leo asubuhi nitaanza michakato moja baada ya mingine kuhakikisha kwamba nakuoa. Na kweli akamuoa. Friendship with a purpose. Yesu akatengeneza urafiki na wanafunzi wake. Lengo la kutengeneza ule urafiki ni ili wachukue ujumbe alionao wewe upeleke. Ndivyo mlivyo wazazi. Wazazi wengi amtengenezi urafiki na watoto. Na nakwambia utakuja kukosa mtu wa kumrithisha kitu chako. Sababu uko busy, huna muda na mtoto. Huna muda na mtoto. Yaani akija akwambia baba, baba, naenda kwa mama yako. Endelea, hamna shida.
Hamna shida. Ile siku anaingia chumbani.
Ni aje mzee? Alafu anakuachia moshi kidogo. Unabaki unavuta sigara kidogo. Hiki ni kitu cha muhimu sana. Hata mababa wengi wamefeli kwenye imani kabisa, wamefeli kwenye ile eneo. Hajengi urafiki na watoto wake, sio rafiki wa watoto wake, ni adui wa watoto wake. Watoto wake hawezi ku access vya kwake. Mkinionaga mimi waga sio mjinga eh. Nabebaga watu wangu na wazungusha mjini.
Na wapeleka
wanazunguka supermarket. Nitakaa nao. Napenda wa access vitu vyangu, hata kama ni cha thamani kubwa, nitakaa nayo tu pale attention, ila apate access na iko kitu, yani asione kwamba akifikiki. Napenda mwanangu afanye anachokitaka mbele yangu wakati mwingine, yani apate ile freedom ya moja kwa moja, ajue baba ananipenda. Nikiendaga mjini mtu akisema hivi baba, baba hiye pale, tainunua. Hasa wewe hata akipita kwa mtu wa ice cream na mfumba macho mtoto ambia twende twende, unajua mwanangu. Mtu wa Mungu 500 ya ice cream. Anamfunga. Watu wengi ndivyo mlivyo. Una urafiki na wanao. Na nakwambia unatengeneza majizi. Huwezi kuongea na watoto wako, akina mama huwezi kuongea tena, akina baba ndio wana vichwa vigumu kwenye ile eneo. Ni madikteta yani. Na yale mamifumo ya yale.
kizamani
Yaani unakula peke yako. Na mke wako mwenyewe anakuogopa. Likiwa la kula limekuwa nyama tano. Peke yako. Watu wanajiuliza maswali hivi kwenye bag. Unajua wanangu waga napambana nao kwenye kitu gani? Wanangu wameshajua kwamba vitu ambavyo nakula mimi waga ni special. Kwa hata kama wameshiba lazima waje kukagua baba anakula nini. Na wakija pale kwenye ile sahani waache tu.
Kama atachukua nyama ili ajue unachokula wewe na anachokula yeye kiko sawa.
Zote sense kuwa na hiyo kitu hierarchy. Baba ni mtu wa namna fulani hivi. Nilikuwa naambia watu kwenye gari kwamba wazee wetu wamefeli kwenye ile eneo. Kwa mfano, Mzee Morris Solilo, wangapi wanamfahamu Mzee Morris Solilo? Mtoto wake alikufa chumbani amejioverdose madawa ya kulevya. Mzee TLO, baba wa mababa wote wa imani of course.
Mtoto wake alikufa ameji overdose. Na wengine wengi hapa nchini utakuta baba ni mwana wa uamsho kitaifa, mtoto anapenda bongo flava. Yeah. Mwanao huyo ukitoka kwenye huduma umelipua pepo vivi yote, ukifika nyumbani mtu anavuta sigara. Mzee vipi? Yameendaje huko mzee? Vipi hapo? Sijui kapengele
kametokea wapi.
Lakini kitu cha kusema kwa habari ya wazazi. Tengeneza urafiki na watoto. Tengeneza urafiki wenye kusudi. Unatengeneza urafiki na watoto wenye kusudi, una share nao vitu ambavyo unataka kushare nao. Waombee, let them know that you love them. Unawapenda kwa kuwaombea na kuwatamkia matamko ya baraka. Jambo la pili. Na unajua, ngoja nisisitize kitu moja. If the purpose of a thing is not known, an abuse is inevitable. Kama kusudi la kitu halijafahamika, matumizi mabaya hayaepukiki. Kwa hiyo ukitengeneza urafiki sio na kusudi, matumizi mabaya hayaepukiki. Kuna jambo utaharibu
tu, au tabia mbovu utaibeba kutoka kwa yule mtu.
Mbili, tengeneza urafiki wa agano. Nimesemaje kanisa? Tengeneza urafiki wa agano. Hii ni dimension ya pili. Tengeneza urafiki wa agano. Samueli wa kwanza sura ya 18 mstari wa kwanza. Tunamwamini Mungu ya kwamba tutakuja kupata nafasi ya kufundisha. Nafikiri pale kwenye mwezi wa 10 itakuwa na series ndefu kidogo. Nifundishe malezi ya watoto. Kuja nijiandae vizuri na masuala ya, najua mwezi wa 11 waga uko special kwa ajili ya masuala ya ndoa kila mwaka kwetu. Kwa hiyo nitaanza mwezi wa 10 mapema kwenye eneo la malezi ya watoto. Samueli wa kwanza sura ya 18 mstari wa kwanza.
Nataka tuangalie hapo, tusome hapo kwa sauti. Aha, Biblia inasemaje kwa sauti moja?
Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Yonathan ikaambatana na roho ya Daudi. Alafu Yonathan akampenda Daudi kama roho yake mwenyewe. Rudia tena huo mstari wa kwanza kwa sauti. Ndiyo.
Alafu
akampenda Daudi kama roho yake mwenyewe. Sasa nisikilize kwa makini. Huu ndo tunauita urafiki wa agano.
Urafiki wa agano
unawafanya mnakuwa soulmate. Yaani urafiki wa agano, andika hii point. Urafiki wa agano unaweza kuzifanya nafsi zenu zikaambatana. Kama mimi na baba askofu mkuu, yaani nafsi zetu zimeambatana mpaka na kihisia, kwa sababu ya muda tuliotembea naye, na nimejenga urafiki wa kiagano na yeye. Maana sitakuja kubadilisha baba wa kiroho maisha yangu yote. Yes, mpaka Yesu anarudi. Kwa sababu nimetengeneza urafiki naye wa kiagano, nimetengeneza mahusiano hayo kiagano. Asa watu wengi you are too indifferent. Wengi vitabia vyenu haviko sawa sawa. Wengi. Kuna washirika wametoka hapa kanisani. Toka ametoka kanisani bado napata vision yake. Yaani Mungu ananiambia hivi, ametoka kanisani lakini ninamtambua kwako, ni wa kwako. Sasa namuuliza Mungu hivi, ameshaondoka na hataki kunisikiliza. Wengine utakuta amemsikiliza mke wake ana hasira na mimi. Mimi nifanyaje? Namuombea, nimemshauri, nimemsaidia, lakini bado Mungu ananiletea hiyo picha. Sasa waga nabaki kuombea tu. Kwa sababu Mungu
anapokuletea mtu fulani, ni kweli kuna wakati
mwingine watakuja watu ambao ni passive, watapita tu. Lakini kuna watu ambao wanapaswa kukaa kiagano na wewe. Ifike ambayo una watu wa kiagano.
Kuna watu wa kupita, lakini inapaswa kuwa uwe angalau na list fulani ya watu wa kiagano. Hebu andika hiyo point. Inapaswa kuwa na watu wa kiagano. Yaani uwe na
kakundi hata kama cha watu watatu, akisha ni watu wa kiagano. Ifike level una uwezo wa kuchukua hata familia ukaenda kwao, mkaspend siku kadhaa na hiyo familia, mkakaa. Try for your level best. Haya ni mambo mazuri sana. Nenda hata kwenye familia yake, chukua weekend moja, safiri, nenda wafuate, kaeni nao, ongee nao, hata kama ni masaa matatu. Kutaneni mahali fulani, hata kama ni hotelini, mnakula na watoto, mnazungumza, mnafurahi. Tengeneza urafiki wa kiagano.
Yonathan alipomsikia Daudi anasema na baba yake Sauli, Yonathan akampenda Daudi, na alimpenda kwa level ambayo roho zao zikaambatana.
Mimi kuna watu ambao nafsi zao zimeambatana na mimi, japo hapo hapa kama ni kama kuna group la
watu kama watatu hivi, they are real my people, ni watu wangu wale, familia zao ni familia
yangu, watoto wao ni watoto kwangu.
Tumetengeneza huo urafiki na huo ukaribu. I love them so much. Ukikosa watu kama hao angalau watatu, hujaanza kuishi vizuri bado. Lazima ifike level una crew ya watu kama watatu hivi. Nimekuambia iko kwenye dhana ya kutengeneza.
Wengi hapa ni watu wa umekaa kanisa hili, mimi nimekuja kuwatembelea. Jumapili je kwenye kati, nimekuja kuwatembelea. Huyu nimekuja kuwatembelea. Watu wa Mungu. Amen. Kwa hiyo ni mtu
kupigiwa makofi ya ugeni. Kila mahali ni mgeni, stranger. Huna mahusiano ya kiagano. Haujawa identified, pattern yako iko sawa. Unakatakata kona kila wakati. Na angalia,
huu urafiki ulikuwa ni wa
kiagano, lakini B ulikuwa na
kusudi ndani yake. Kesho Jonathan anakuwa wokovu mkubwa sana kwa Daudi. Kuna wakati ambao kikao kilikaliwa, walipokaa kikao wakawa na discuss namna ya kumua Daudi. Jonathan akawa pale, Jonathan akamdefend. Akasema, baba, huyu mtu ndiye aliyetuokoa na huyu ndugu ambaye alikushinda wewe. Huyu mtu ndiye ambaye alipigana kwa ajili yetu. Leo tuko hapa ni kwa sababu ya huyu ndugu. Unatafuta kumuua. Hey, kitu gani? Kamefanya dhambi gani? Baba akachukua mkuki akamrushia mwanae, akaukwepa. Akaukwepa.
Akatoka na kimbia nje.
Alimwambia Daudi, ukae mahali fulani, mambo yakiharibika nitakupa ishara, na ukiona hiyo ishara kimbia, ujue mzee mambo yamechanganya. Na kweli akatoka nje, akampa ishara mwenzake, wakakumbatiana, wakalia sana, wakaagana, akaondoka. That was the last time. Baadaye akaja kusikia mwenzake amekufa. Ilimuuma sana, ilimuuma sana. Tengeneza urafiki wa kiagano. Kuna binti yangu mmoja hapa aliondoka kanisani mwaka jana, na sababu ya kuondoka kanisani ilikuwa ni hii. Aliondoka kanisani kwa sababu zawadi alizoletewa wakati anaumwa na watu wa dini fulani zilikuwa nyingi kuliko zawadi walizopeleka watu wa ABC. Kujali walikoonyesha watu wa dini fulani kulielezewa vyema na wazazi wake, na wazazi wake wakadharau kule kujali kwa kanisa. Wazazi wake wakamwambia, mchungaji wako mbona haonekani? Na wakati huo tunapanga mpango mimi na mke wangu wa kwenda kumuona. Nilikuwa naweka ratiba nzuri vizuri niende. Akakasirikia wadogo zangu, wengine walikuwa wanaenda shule, wengine wakawa wameondoka kwenda shule. Wakasema, wadogo zangu wa familia, kwa nini hawajaja kuniona? Toka siku hiyo akalichukia kanisa. Ni binti mdogo, mama anampigia simu, anambia ndio nakusikia. Unasemaje? Yaani katukasirikia wote mpaka na mimi. Kisa alifanywa operation. Na ilikuwa kwaje? Nisikilize. Sikwenda kufanywa operation, alikuja ameketi hapo. Nikamwambia kwa sababu hiyo changamoto ninaomba nikufanyie meza ya Bwana. Nikamfanyia meza ya Bwana, nikamwekea mikono, nikamwombea. Nikamwambia unajua uvimbe umeshaondoka. Ila wazazi wake sasa ilibidi wakalazimishe afanywe operation. Haikuwa na shida. Lakini nikamwombea hapa, zile nguvu za giza zikaondoka. What if baada ya kumwombea niliondoa hiyo nguvu ya uharibifu, na alipofanywa operation akafanywa kwa namna salama? What if ni Mungu alimsaidia? Ila alinikasirikia kwa sababu sikuenda nyumbani kwao. Alisahau ya kwamba nimemwombea kabla ya kwenda kufanya operation. Huyo mtu sasa hivi hayupo kanisa na analichukia kanisa. Na sasa hivi yuko Roman Catholic. Why? Ni kwa sababu sikumjali kwa kumfuata nyumbani kwao. Huo unaitwa upumbavu, foolishness. Alafu na hukumu haraka. Na sisi tulikuwa safarini kujia. Watu wa Mungu, ukitengeneza urafiki wa maana kwenye miemko, umekosea sana. Usitengeneze urafiki kwa miemko wala kwa hisia, kwa msisimuko. Usijisikie kusimuka, najisikia kumpenda fulani. Fanya maamuzi kama ni mtu wa maana kwako, fanya maamuzi ya kumpenda. Na hata kama pakiwa na sintofahamu pale katikati, solve, endelea na huyo mtu. Kuna watu mchungaji sio wa kuachana nao. Ukimwacha unaenda kufa mbele. Naomba nirudie, kuna watu sio wa kuachana nao. Ukimwacha unaenda kufa mbele. Hata kama akikosea kwako, jirudishe mwenyewe. Bwana, yaishe tu, yaishe tu. Kuna watu sio wa kuachana nao. Ukimwacha unaenda kufa mbele. Akatengeneza urafiki wa agano. Kesho akapata wokovu. Na sikiliza, nitakuonyesha kule mbele. Baadaye mwanae Jonathan, Daudi alimuita kwenye nyumba yake.
Mephibosheth nafikiri. Akaenda kukaa nyumbani, alikuwa na ulemavu fulani yule kijana. Akaanza kula kwenye meza ya mfalme, kwenye dina ya mfalme kila siku. Kwa sababu ni urafiki wa kiagano. You never know. Huyo mtu ambaye tutatengeneza agano naye la ukaribu, huyo mtu mwenye akili, mtu mwema huyo, you never know atakuja kuwa faida kiasi gani hata kwenye familia yako. Siku wewe una changamoto. Yohana sura 15 mstari 13.
13. Yeye waga nawaangalia, nilikuwa mnatembea wawili,
wiki moja mmegombana, kesi inakuja ofisini.
Alifanya hivi, alifanya hivi. Alifanya hivi, alifanya hivi. Nawaangalia,
anasema maninja haya. Cheki ya
maninja alivyo. Hivi mbona sikuishi hivi?
Hakika wengi ndivyo walivyo, maninja kweli. Alifanya hivi, alifanya hivi.
Alifanya hivi, alifanya hivi. Hujaweza hata kusema na ndugu yako.
13, Yohana 15:13. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu, kwa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Imagine, Yesu alitoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Rafiki zake ndo sisi. Na angalia, alitengeneza urafiki wa kiagano na sisi kwa kulipa gharama. Alifanyaje mchungaji? Alitoa uhai wake ili atengeneze agano. Alitoa uhai wake ili atengeneze urafiki. Wewe umetoa vitu vingapi ili urafiki uwepo huu? Unaona kabisa huyu ni mtu wa maana sana kwangu. Na hapa tumechanganywa tu, ni umbea tu mingi hapa katikati. You are so indifferent, usalimii tena. Akutumia message za size ndugu yangu. Hiyo message na blue tick, lakini na wiki mbili haijajibiwa.
Umekasirika.
Ukimwona unajisikia kichefuchefu. Kuna watu mahali hapa ambao umsalimii ndugu yako. Tena ndugu wa kuzaa. Tumbo moja la mama yako.
Kisa na mkasa alikukasirisha.
Ile siku mnagawana mali. Na akili hivyo mbovu, unasahau ya kwamba mali haikuwa ni ya kwako, ilikuwa ni ya baba yako. Ile siku umesikia wameuza mbuzi wako kule kijijini, ndo siku ambayo wewe na familia ya kaka yako anayekaaga na hizo mbuzi kijijini. Urafiki uliishia pale, undugu uliishia pale pale. Sasa hivi hamuongei.
So
tengeneza urafiki wa kiagano. Nimesemaje watu wa Mungu?
Nimesemaje kwa sauti? Chagua, angalia.
Nimeshakwambia unatengenezwa. Kwa unaweza kutembea ukaona ukaipenda familia fulani jinsi unavyotembea na Mungu kwa uaminifu, ukatengeneza urafiki nao. Nilisikia story fulani nilipenda sana. Kuna binti yangu mmoja alitoka mahali hapa akaenda ambaye ni wa kanisani pia, amejifungua,
kumuona binti mmoja akampelekea zawadi.
Akamwambia mimi najisikia kukupenda
tu, nimekuletea zawadi niliposikia
I loved it. Nilipenda sana. And that is a family. Yaani unamuona wewe hujaolewa bado, unamuona mwenzako amepambana na ujauzito mara akajifungua. Nani mwenzako yuko kanisani, nenda akamtie moyo. Anaweza kukwambia kitu kikakusaidia. Anza kukwambia kitu katika mazungumzo fulani, kakawa msaada mkubwa sana kwako. Unaweza kutengeneza urafiki wa kiagano. Yes.
Tatu. Tengeneza urafiki unaoilenga kesho.
Wakati unatengeneza urafiki, angalia kesho. Angalia kesho. Pana kesho na huyo mtu. Angalia. Angalia kesho. Unatengeneza na urafiki na mtu anayekufa, maana yake ni hatari. Maana Biblia inasema tumo miongoni mwao wasitao. We are not like they who shrink back to destruction. Hatumo miongoni mwao wanaoshuka kwenye uharibifu. Usitengeneze urafiki na mtu anayeshuka kwenye uharibifu. Tumo miongoni mwao walio na imani ya kuokoa roho zetu. Kwa tengeneza urafiki ambao unaiona kesho. Yaani unajua kabisa huyu mtu kuna mahali anaenda. Am I communicating? Ukishajua huyu mtu kuna mahali anaenda, jipendekeze, jipachike pale kwa nguvu, utaenda naye. Akifika mahali pazuri, umefika na wewe. Unajua hii dunia ukijifanya kuwa mkomavu sana, utavunjika. Maisha yakweko kwa hivyo. Kuna siku nilikuwa naongea na familia yangu, nikawaambia hivi, unajua Mungu alikuwa ameweka ukuu ndani yetu. Sikiza niwafundishe kitu. Mimi waga nakaa chini na vifanyia utafiti wa kina hivi vitu. Nikawa naongea na mamangu mzazi
na mke wangu, nikaongea naye nikamwambia hivi, hivyo na habari.
Familia ya baba askofu mkuu Mungu aliweka mbele yetu ili kuwa baraka kwetu. Nikawa naambia mama. Kwa hiyo kila kitu ambacho ninacho mimi kizuri utakiona kwenye pattern ya kutokea kwao. Yaani kaambia hivi, baba Bishop Kabigumila Kwetu alifanyika kama mlango wa baraka wa kufunua kila kitu kizuri ambacho mimi nacho na ambavyo wengine pia wanavyo. Na imefika level ambayo tumekuwa ni kama familia moja. Watu walikuwa wanasema wakati fulani mimi naweza kumuoa Pastor Lilian miaka ya nyuma kidogo. Nisingeweza kwa sababu alikuwa ni kama mdogo wangu. Yeah. Ilifika level ambayo siwezi kabisa kwa sababu ni kama mdogo wangu, najisikia mpaka aibu. Haiwezekani tena. Ikawa ni kama familia moja. Asa hiyo klipu ikikata, maana watu wakawachelewa kusema alikuwa anamtaka akashindwa.
Na kizazi kimechangamka.
Iko hivyo. Kuna watu lazima ifike level hiyo familia mnakuwa kama familia hii. Wakati fulani wa harusi zilipotokea zile changamoto, mtu mmoja akaja akasemaje? Akaja kwenye familia akasemaje? Walipanga iwe hivyo ili kuharibu harusi ya ndugu yenu. Nikasema aba, mimi nafahamu bwana, tumetoka nao mbali. Hawakupanga kuharibu. Nilimwambia mama yangu kabisa, don't talk that. Mimi nafahamu. Lakini unasemaje? Ndio, ndio kabisa. Yani na mimi nilihisi hivyo.
Ningekuwa sio mchungaji sasa hivi wa ABC.
Tengeneza urafiki wa kiagano. Alafu tengeneza urafiki unaoiangalia kesho. Wewe unaona kabisa rafiki yako unapomuona hivi kafunga biashara ya kwanza, ya pili, anaenda ya nne. Na nilivivu yani. Unaliona kabisa mazungumzo yake, yani kwa kweli, yani nilipofika saa 8 kufanya kazi nikajisikia kichefuchefu nikaacha. Close off huo rafiki huo mjinga, mwachane naye aondoke zake huko. Unatukana watu mchungaji, unatukana mjinga ni mjinga tu. Maana Biblia yenyewe inasema acha ujinga uishi. Unakaa na mtu mvivu legevu. Anaambia yani toka nimekuwa mjamzito kutembea siwezi, kuinama siwezi, kudeki siwezi. Funga huo urafiki, achana na huyo mtu. Unaweza kufanya operation bure hapa. Fanya hivi. Unakaa na jitu liko linaacha biashara yake limefunga na linakuja kwa biashara yako. Alafu ambia vipi unaendeleaje? Hapa inaendaje biashara? Unaambia wewe umetokea wapi? Ah, nimefunga tu, unajua nisijisikii kuendelea. Hey. Hili ninja limetokea wapi tena? Kama limeacha biashara yake linakuja kufanyaje kwangu? Funga urafiki na huo ujinga. Samueli wa pili sura ya 9 mstari wa kwanza na mstari wa 7. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Adinan. Naomba nitaje jina lake kabisa. Huyu anamfahamu. Huyo kijana, huo ni urafiki unaolenga kesho. Huyo kijana tulikuwa tunaishi kijiji kimoja. Yeye alikuwa ni yule mtu wa chini kielimu, yani uwezo wa kielimu ulikuwa ni chini. Tena hata sio kati, ilikuwa ni chini. Huyu anajua na familia yao yote hapakuwa na lineage ya shule. Hasa nisikilize. Baba yake ananifahamu, nimekuwa mwanafunzi bora kuanzia kwenye primary level mpaka kwenye secondary level. Nilikuwa nashika namba moja. Sasa baba yake alivyoona hivyo, akamtoa mtoto ghetto, alikuwa anakaa kule karibu na shule. Mimi nilikuwa natoka nyumbani. Akamleta nyumbani, akamwomba mama awe anaishi nyumbani kwetu. Kwa tukaanza kulala kitanda kimoja. Hivi ndivyo Adoniana alivyofanya. Huyu rafiki yangu ndivyo alivyofanya. Mimi nikiamka nikasoma, yeye anakuwa amelala. Cheki watu wanavyofanikiwa kirahisi. Kirahisi kabisa. Nikiwa nasoma yeye analala. Nikilala yeye anachukua mambo yote ndio ya summarize wakati nasoma. Ndio anaanza kuyameza. Yaani kazi yake ni kumeza. Mungu ambariki sana Adnani huko aliko. So baada ya pale Adnani akafaulu, akaenda walimu. Kuja kupewa ripoti juzi, ni mwalimu aliyeshika walimu bora uliofaulisha pale Singida mara 3 mfululizo, na amepewa tuzo mara 3 mfululizo, na alikuwa ni mtu wa chini. Baba yake juzi nilipoenda kwenye send off wadogo zangu, baba yake akasema nimetafuta kukuona mchungaji. Hivi najua ni wazee ambao walikuwa wanatufahamu sana, ila ananiambia nimetafuta sana kuona mchungaji. Nikiambiwa umefika, nikija na umeondoka. Nikija na umeondoka. Leo nimekuona. Nataka nikushukuru kwa moyo wangu wote kwa kufanyika mlango wa elimu nyumbani kwangu. Baba akaacha kazi zake kuja kunishukuru kwa sababu nimefanyika mlango. Wadogo zake sasa hivi watatu wamefika chuo because of that. Akaniambia hivi juzi nilikuwa naongea naye, nilipokea simu yake nikafurahi. Akaniambia hivi, ninakushukuru sana, natamani uje nilipo hapa angalau watu wafanye maombi. Nakushukuru kwa kunifanya kuwa hivi. Huo ni urafiki uliokuwa unalenga kesho. Siku ya mtihani wa taifa aliumwa. Nisikilize.
Alivyoumwa akashindwa, na kesho yake palikuwa na mtihani wa jiografia, ndo somo lake. Nilitaka kulia. Kwani kwa sababu tulishaambatana nafsi yake. Hiyo miezi yote tulikuwa tunakaa nyumbani, tunatoka wote asubuhi, tunarudi wote mchana, tunaumwa njaa, tunaenda asubuhi wote, tunapakiana na baiskeli, kama kuna mlima tunatembea. Ndio maisha yetu yalikuwa yako hivi. Nilivyoona somo lake pendwa la kumpa credit, ndo anaumwa hiyo jioni. Nikaanza kumwambia mama, msaidie, msaidie. Atafanyaje? Wale ni Waislamu, tutafanyaje? Mama akawafuata, akamwambia mwanangu yuko wapi? Maustaz. Mwanangu yuko tena, walikuwa wamekaa kikao. Mamangu ni mtata kidogo. Walikuwa wamekaa kikao, wanaona namna ya kufanya. Akamwambia mwanangu yuko wapi? Wakaambia yuko kule chumbani kwake. Ambia naombeni mnipeleke. Akampeleka mama, akaweka mkono kichwani namna hii, ugonjwa ukaondoka hapo hapo hiyo jioni. Adinani akapona, akafanya mtihani, sasa hivi ni mwalimu bora. Sasa hivi ametoka kwenye ngazi, ameingia diploma, sasa hivi anaenda kwenye degree. Amazing. Angalia sasa hivi ni familia hii moja kwa sababu ya iko kitu. Hiyo kitu ya kugombana na kila mtu, unajifanya kama Arnold Schwarzenegger. Hiyo kitu sio nzuri. Kila mtu namgombeza. Sasa msinizingue, ulikuja unaondoka, ulikuja unaondoka. Hiyo kitu, mwambie jirani yako, hiyo kitu sio nzuri. Ni ishara kwamba una kakichaa. Kako kakichaa. Yaani ile kitu ya kila aliyekuja kwako mligombana naye vibaya. That is madness. Kuna kakichaa unacho. Alafu asinizingue, alinikuta anaondoka. Hiyo kitu sio nzuri. Hata akina mama, huyo binti wa kazi mtristi vizuri, mfanye kuwa mwanafamilia. Akitoka pale, you never know utamkuta wapi. Samueli wa pili sura ile ya 9. Mimi nautoaga moyo wangu kwa haya, tajua nini? Samueli wa pili sura ya 9. Kisha Daudi akasema, je, angalia ule urafiki uliojengwa kwenye Samueli wa kwanza sura ya 18 mstari wa kwanza. Angalia manufaa Samueli wa kwanza mstari wa kwanza. Msome kwa sauti. Biblia inasema, Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli? Nipate kumtendea mema kwa ajili ya Jonathan rafiki yake. Kwa kuna watu wako wakati mwingi watakuja kutendewa mema kwa sababu ya urafiki uliojenga na mtu fulani. Ataona kama watoto wake. Kesho umeshindwa kufika mahali fulani, rafiki yako atakusaidia. Mstari wa 7. Mstari wa 7 hapo hapo mstari wa 7. Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Jonathan baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, na utakula chakula mezani pangu daima. Akarejeshewa vitu vyake, mali zake, akaanza kula kwa mfalme kwa sababu ya urafiki uliokuwa umeilenga kesho. Jenga urafiki na mtu. Kama mtu ana kesho, jitengenezee urafiki na yeye, kwa sababu akifika kwenye kesho na wewe utakuwa umefika hapo. 4, tumalizie chap. Urafiki unaojengwa katika kusaidiana, kubebeana mizigo, kutatua changamoto na kutendeana mema. Urafiki unaojengwa katika kusaidiana, kubebeana mizigo, kutatua changamoto na kutendeana mema. Usitengeneze urafiki na mtu ambaye una uhakika naye, atakuja kuloga siku moja. Atakuletea chakula, nyama, atakwambia nimepika manyama mengi sina kazi nayo. Kumbe akawekea dawa. Unashangaa wanao wanaanza kuharisha. Mara unaua mtoto. Unapotengeneza urafiki na mtu sema hivi ni friend wangu tu, ana hofu ya Mungu. Fanya utafiti, pata hayo majibu. Shangaa mtu anakuloga. Watu wengi wamekufa mapema, sio kwa sababu Mungu alitaka wafe, wamelogwa na rafiki zao. Ndio maana usimwamini mtu haraka. Mwangalie jirani yako, mwambie usimwamini mtu haraka. Kwa wakati fulani mshirika akaniletea, amepika mboga kabisa, akaniletea, nimesikia baba anapenda hii mboga. Wonderful. Kaipika, akaileta. Ameipaka. Nimesikia baba anapenda hii mboga. Wow, nikamwambia Mungu ambariki, tukaenda kuimwaga. Sio kwa sababu simwamini mshirika. No. Watu wote wananitegemea hawa. Siwezi kufa kifo kama cha Abneri mimi. Imagine mje kusomea unasemaje? Mchungaji alipata changamoto gani? Alipata changamoto ya kupewa mlenda na mshirika.
Hilo sio fungu langu. Kwa jina la Yesu. Haliwezi kuwa la kwangu. Ila wewe kwa sababu tumbo liko mbele, akili ziko nyuma. Unaletewa vitu viko hivyo. Tena na rafiki yako ambaye haendaki kanisani. Mara nyingi anakuambia naenda kijijini kidogo, tarudi wiki ijayo. Hiyo kesho. Tengeneza urafiki unaojengwa katika kusaidiana, kubebeana mizigo, kutatua changamoto na kutendeana mema. Cheki huyo mtu anakufaa wakati wa changamoto. Cheki huyo mtu wakati unapata changamoto unalia, waga yuko hapo. Eh? Sio mtu na changamoto unaambia hivi, yani niko hapa siwezi, nina changamoto hii na hii, anakuambia aje nitakuja jioni. Mtu umemwambia niko hapa siwezi, alafu anakuambia hivi nitakuja jioni. Huyo sio rafiki. Huyo sio rafiki. Rafiki ni mtu anamwambia na changamoto hii na hii, anafunga kila kitu sekunde hiyo, anakukimbilia kwa sababu nafsi yake imeambatana na nafsi yako, na maumivu unayopata kwa nafsi yako anayapata yeye. Rafiki ambaye ukimwambia napitia changamoto hii, mnaanza kuomba naye na kweli anakutaja kwenye maombi. Pata rafiki ambaye una uhakika anakutajaga kwenye maombi. Am I communicating? Una uhakika anakutaja kwenye maombi na unamtaja kwenye maombi. Anaweza kubebea mzigo. Hasa siku moja mmepata changamoto ya ndoa, mwambie hivi, yani shemeji yako tumekosana na ameniambia niondoke nende nyumbani kidogo. Moyoni anacheka. Moyoni anacheka. Alafu nakwambia ja, pole maya, pole maya. Rohoni anasemaje? Timu moja, timu moja, timu. Kuna watu lazima ifike level hiyo familia mnakuwa kama familia hii. Wakati fulani wa harusi zilipotokea zile changamoto, mtu mmoja akaja akasemaje? Akaja kwenye familia akasemaje? Walipanga iwe hivyo ili kuharibu harusi ya ndugu yenu. Nikasema aba, mimi nafahamu bwana, tumetoka nao mbali, hawakupanga kuharibu. Nilimwambia mama yangu kabisa, don't talk that. Mimi nafahamu. Lakini unasemaje? Ndio, ndio kabisa. Yani na mimi nilihisi hivyo. Tengeneza urafiki wa kiagano. Alafu tengeneza urafiki unaoiangalia kesho. Wewe unaona kabisa rafiki yako unapomuona hivi kafunga biashara ya kwanza, ya pili, anaenda ya nne. Na nilivivu yani. Unaliona kabisa mazungumzo yake, yani kwa kweli, yani nilipofika saa 8 kufanya kazi nikajisikia kichefuchefu nikaacha. Close off huo rafiki huo mjinga, mwachane naye aondoke zake huko. Unatukana watu mchungaji, unatukana mjinga ni mjinga tu. Maana Biblia yenyewe inasema acha ujinga uishi. Eh? Unakaa na mtu mvivu legevu. Anaambia, yani toka nimekuwa mjamzito kutembea siwezi, kuinama siwezi, kudeki siwezi. Funga huo urafiki, achana na huyo mtu. Unaweza kufanya operation bure hapa. Fanya hivi. Unakaa na jitu liko linaacha biashara yake limefunga na linakuja kwa biashara yako. Alafu mwambia vipi unaendeleaje? Hapa inaendaje biashara? Unaambia wewe umetokea wapi? Ah, nimefunga tu, unajua nisijisikii kuendelea. Hey! Hili ninja limetokea wapi tena? Kama limeacha biashara yake linakuja kufanyaje kwangu? Funga urafiki na huo ujinga. Samueli wa pili sura ya 9 mstari wa kwanza na mstari wa 7. Chap chap na dakika chache sana. Samueli wa pili. Kuna mtu mmoja anajengeka? Samueli wa pili. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Adnan. Naomba nitaje jina lake kabisa. Huyu anamfahamu. Huyo kijana, huo ni urafiki unaolenga kesho. Huyo kijana tulikuwa tunaishi kijiji kimoja. Yeye alikuwa ni yule mtu wa chini kielimu, yani uwezo wa kielimu ulikuwa ni chini. Tena hata sio kati, ilikuwa ni chini. Huyu anajua na familia yao yote hapakuwa na lineage ya shule. Hasa nisikilize. Baba yake ananifahamu, nimekuwa mwanafunzi bora kuanzia kwenye primary level mpaka kwenye secondary level. Nilikuwa nashika namba moja. Sasa baba yake alivyoona hivyo, akamtoa mtoto ghetto, alikuwa anakaa kule karibu na shule. Mimi nilikuwa natoka nyumbani. Akamleta nyumbani, akamwomba mama awe anaishi nyumbani kwetu. Kwa tukaanza kulala kitanda kimoja. Hivi ndivyo Adniana alivyofanya. Huyu rafiki yangu ndivyo alivyofanya. Mimi nikiamka nikasoma, yeye anakuwa amelala. Cheki watu wanavyofanikiwa kirahisi. Kirahisi kabisa. Nikiwa nasoma yeye analala. Nikilala yeye anachukua mambo yote niliyo summarize wakati nasoma, ndio anaanza kuyameza. Yaani kazi yake ni kumeza. Mungu ambariki sana Adnani huko aliko. So baada ya pale Adnani akafaulu.
Akaenda walimu. Kuja kupewa ripoti juzi, ni mwalimu aliyeshika walimu bora uliofaulisha pale Singida mara 3 mfululizo, na amepewa tuzo mara 3 mfululizo, na alikuwa ni mtu wa chini. Baba yake juzi nilipoenda kwenye send off wadogo zangu, baba yake akasema nimetafuta kukuona mchungaji. Hivi najua ni wazee ambao walikuwa wanatufahamu sana, ila ananiambia nimetafuta sana kuona mchungaji. Nikiambiwa umefika, nikija na umeondoka. Nikija na umeondoka. Leo nimekuona. Nataka nikushukuru kwa moyo wangu wote kwa kufanyika mlango wa elimu nyumbani kwangu. Baba akaacha kazi zake kuja kunishukuru kwa sababu nimefanyika mlango. Wadogo zake sasa hivi watatu wamefika chuo because of that. Akaniambia hivi juzi nilikuwa naongea naye, nilipokea simu yake nikafurahi. Akaniambia hivi, ninakushukuru sana, natamani uje nilipo hapa angalau watu wafanye maombi. Nakushukuru kwa kunifanya kuwa hivi. Huu ni urafiki uliokuwa unalenga kesho. Siku ya mtihani wa taifa aliumwa, nisikilize, alivyoumwa akashindwa, na kesho yake palikuwa na mtihani wa jiografia, ndo somo lake. Nilitaka kulia. Kwani kwa sababu tulishaambatana nafsi yake. Hiyo miezi yote tulikuwa tunakaa nyumbani, tunatoka wote asubuhi, tunarudi wote mchana, tunaumwa njaa, tunaenda asubuhi wote, tunapakiana na baisikeli, kama kuna mlima tunatembea. Ndio maisha yetu yalikuwa yako hivi. Nilivyoona somo lake pendo la kumpa credit, ndo anaumwa hiyo jioni. Nikaanza kumwambia mama, msaidie, msaidie. Atafanyaje? Wale ni Waislamu, tutafanyaje? Mama akawafuata, akamwambia mwanangu yuko wapi? Maustaz. Mwanangu yuko tena, walikuwa wamekaa kikao. Mamangu ni mtata kidogo. Walikuwa wamekaa kikao, wanaona namna ya kufanya. Akamwambia mwanangu yuko wapi? Wakaambia yuko kule chumbani kwake. Ambia naombeni mnipeleke. Akampeleka mama, akaweka mkono kichwani namna hii, ugonjwa ukaondoka hapo hapo hiyo jioni. Adinani akapona, akafanya mtihani. Sasa hivi ni mwalimu bora. Sasa hivi ametoka kwenye ngazi, ameingia diploma, sasa hivi anaenda kwenye degree. Amazing. Angalia sasa hivi ni familia hii moja kwa sababu yuko kitu. Hiyo kitu ya kugombana na kila mtu unajifanya kama Arnold Schwarzenegger. Hiyo kitu sio nzuri. Kila mtu namgombeza. Sasa msinizingue, ulikuja unaondoka, ulikuja unaondoka. Hiyo kitu, mwambie jirani yako, hiyo kitu sio nzuri. Ni ishara kwamba una kakichaa. Kako kakichaa. Yaani ile kitu ya kila aliyekuja kwako mligombana naye vibaya. That is madness. Kuna kakichaa unacho. Alafu asinizingue, alinikuta anaondoka. Hiyo kitu sio nzuri. Hata akina mama, huyo binti wa kazi mtristi vizuri, mfanye kuwa mwanafamilia. Akitoka pale, you never know utamkuta wapi. Samueli wa pili sura ile ya 9. Mimi nautoaga moyo wangu kwa haya. Tajua nini? Samueli wa pili sura ya 9. Kisha Daudi akasema, je, angalia ule urafiki uliojengwa kwenye Samueli wa kwanza sura ya 18 mstari wa kwanza. Angalia manufaa Samueli wa kwanza mstari wa kwanza. Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli? Nipate kumtendea mema kwa ajili ya Jonathan rafiki yake. Kwa kuna watu wako wakati mwingi watakuja kutendewa mema kwa sababu ya urafiki uliojenga na mtu fulani. Ataona kama watoto wake. Kesho umeshindwa kufika mahali fulani, rafiki yako atakusaidia. Mstari wa 7. Mstari wa 7 hapo hapo mstari wa 7. Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Jonathan baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, na utakula chakula mezani pangu daima. Akarejeshewa vitu vyake, mali zake, akaanza kula kwa mfalme kwa sababu ya urafiki uliokuwa umeilenga kesho. Jenga urafiki na mtu. Kama mtu ana kesho, jitengenezee urafiki na yeye, kwa sababu akifika kwenye hiyo kesho, na wewe utakuwa umefika hapo. 4, tumalizie chap. Urafiki unaojengwa katika kusaidiana, kubebeana mizigo, kutatua changamoto na kutendeana mema. Usitengeneze urafiki na mtu ambaye una uhakika naye, atakuja kuloga siku moja. Atakuletea chakula, nyama, atakwambia nimepika manyama mengi sina kazi nayo. Kumbe akawekea dawa. Unashangaa wanao wanaanza kuharisha.
Mara unaua mtoto. Unapotengeneza urafiki na mtu sema hivi ni friend wangu tu, ana hofu ya Mungu. Fanya utafiti, pata hayo majibu. Shinga mtu anakuloga. Watu wengi wamekufa mapema, sio kwa sababu Mungu alitaka wafe, wamelogwa na rafiki zao. Ndio maana usimwamini mtu haraka. Mwangalie jirani yako, mwambie usimwamini mtu haraka. Kwa wakati fulani mshirika akaniletea, amepika mboga kabisa, akaniletea, nimesikia baba anapenda hii mboga. Wonderful. Kaipika, akaileta. Ameipaka. Nimesikia baba anapenda hii mboga. Wow, nikamwambia Mungu ambariki, tukaenda kuimwaga. Sio kwa sababu simwamini mshirika. No. Watu wote wananitegemea hawa. Siwezi kufa kifo kama cha Abneri mimi. Imagine mje kusomea unasemaje? Ehe. Mchungaji alipata changamoto gani? Alipata changamoto ya kupewa mlenda na mshirika. Hilo sio fungu langu. Kwa jina la Yesu. Haliwezi kuwa la kwangu. Ila wewe kwa sababu tumbo liko mbele, akili ziko nyuma. Unaletewa vitu viko hivyo. Tena na rafiki yako ambaye haendaki kanisani. Mara nyingi anakuambia naenda kijijini kidogo, tarudi wiki ijayo. Kwa hiyo tengeneza urafiki unaojengwa katika kusaidiana, kubebeana mizigo, kutatua changamoto na kutendeana mema. Cheki huyo mtu anakufaa wakati wa changamoto. Cheki huyo mtu wakati unapata changamoto unalia, waga yuko hapo. Sio mtu na changamoto unaambia hivi, yani niko hapa siwezi, nina changamoto hii na hii, anakwambiaje nitakuja jioni. Mtu umemwambia niko hapa siwezi, alafu anakwambia hivi nitakuja jioni. Huyo sio rafiki. Huyo sio rafiki. Rafiki ni mtu anamwambia na changamoto hii na hii, anafunga kila kitu sekunde hiyo, anakukimbilia kwa sababu nafsi yake imeambatana na nafsi yako, na maumivu unayopata kwa nafsi yako anayapata yeye. Rafiki ambaye ukimwambia napitia changamoto hii, mnaanza kuomba naye na kweli anakutaja kwenye maombi. Pata rafiki ambaye una uhakika anakutajaga kwenye maombi. Am I communicating? Una uhakika anakutaja kwenye maombi na unamtaja kwenye maombi. Anaweza kubebea mzigo. Hasa siku moja mmepata changamoto ya ndoa, mwambie hivi, yani shemeji yako tumekosana na ameniambia niondoke nende nyumbani kidogo. Moyoni anacheka. Moyoni anacheka. Alafu nakwambia ja, pole maya, pole maya. Rohoni anasemaje? Timu moja, timu moja, timu. Kuna mtoto anayemgombana na mwenzake. Never. Kwa sababu mama alitutambulisha hili pendo. Hakuna hata moja. Yaani hisia za moja ni za mwingine. And we are very quick. Yaani mwenzako akipata changamoto tuko pale mara moja kwenye familia yetu, kwenye uzao wa tumbo la mama yangu. Ni kitu kimoja. Ukimgusa mmoja umetugusa wote. Tumeishi hivyo, hakuna anayegombana na mwenzake. Na kama tatizo limetokea, mama yangu mzazi yuko hivi, tunaitisha kikao ndani ya wiki hiyo. Tunazungumza, linaisha, mahusiano mazuri yanaendelea. Lililojengwa katika pendo la Kristo. Unampenda mwenzako kama Kristo alivyompenda. Utavumilia, utachukiliana naye, utamsaidia. Na katika kweli. Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 8. Biblia inasema zaidi ya yote iweni na juhudi ninyi kwa ninyi katika kupendana, kwa maana upendo usitiri wingi wa dhambi. Yaani kuna mahali Biblia inasema watoto wadogo msipende kwa neno tu, bali mpende katika tendo. Kuna wakati mwingine unapaswa kupenda katika kweli na pendo la Kristo. Haya, kwa kusema haya, nimekuonyesha namna ya kujenga urafiki. Usijenge urafiki na mshikaji. Mabinti, we nisikilize kwa utani. Kesho itatuambia kwamba ulichanganya mambo. Usijenge urafiki. Wale ambao mko makazini, najua kule makazini pana michanganyo, jumla yake pana michanganyo mingi sana. Mnaitana dear, baby, mpaka mke wa mtu unamuita niambie baby wangu. Utamuita mke wa mtu hivyo yani. Kule kuna utani mwingi makazini. Anaweza kumshika mwenzake makazini, ndivyo palivyo yani. Utani mwingi, ujinga mwingi, upumbavu mwingi. Usiojua ni kwamba wale watu hawako serious na kesho yako. Usijenge urafiki na watu wapuzi puzi. Tengeneza urafiki ambao umejengwa kwenye standard 4. Mtu ambaye unaona kabisa ana kesho. Unamwona ni mtu wa sketi. Binti uko kazini na mtu unamwona huyu jamaa ni mtu wa sketi. Hata ukijifanya una msimamo mwingi kiasi gani atavua na ya kwako. Mpe muda tu. Wewe cheka naye. Atakuvulia sketi na atakuacha hapo na ujinga wako. Be serious. Ukimwona ni mtu fans na ujinga ujinga, mwekee mipaka, weka distance kati yako wewe na yeye. Sijasema mwatenge watu, ila nasema hivi, uwe na hekima. Ukijenga urafiki huo, Mungu atasaidia maisha yako. Mpige Yesu makofi mengi. Weka mikono yako miwili juu katika jina la Yesu na kuombea.